Tukifika hapa tunamshukuru Bwana kwa sababu imegharimu maombi, kujitolea katika kila hali na mali.
Yes.
Na where we are, tumekaribia kufika kilele.
Amen. Amen.
Na hakuna kilele kwa sababu baada ya hii tuna mambo ambayo tunataka kufanya hapa tena.
Amen.
Kwa hivyo mko na kazi kubwa. Mimi langu tu ni kusema asante.
Amen.
Kwa sababu hii kazi najua ilifanya watu wengine ambao imani yao pengine haikukuwa vizuri, walitoroka wakaenda. Hii si mchezo, hii watu wanaendaga. Na ikiwa wewe bado umesimama mpaka saa hii, wewe si mwanamke, wewe ni mwanamume.
Amen.
Tena ni mwanaume ambaye ni msanii.
Amen.
Owe memba yule waliwekea matope, si hawa kwenda hospitali.
Yes.
Kwa sababu hii kazi si ya watoto, hii mtu anatoroka. Hii mtu anakimbia bwana, na hawezi rudi nyuma, angalii nyuma, anasema mimi nimeenda na msinifuate. Lakini mimi nawashukuru mama kanisa na viongozi kwa kusimama imara na kutufikisha mahali kuzuri kama hapa. Naomba Mungu afungue njia hivi karibuni, tufunike kila kitu na tuingie, tufloor hapo chini, tutengeneze madhabahu, ikuwe ni nyumba nzuri ambayo wakati tunakuwa na assembly hata sisi pia tutatoka Kibingei wapi wapi tunakuja kujaa hapa. Amina. So leo hakuna mambo mengi ya kufanya, nimebeba mafuta ambayo yana upako, upako wa kuvunja nira, upako wa kuondoa udhaifu, upako wa kufungua milango. Wakati mafuta haya yalimwagiwa kichwa cha mtu, mbingu ilifunguka. Kwa hivyo haya mafuta yanafungua baraka ya Mungu mbingu, yanageuza mtu wa kawaida akawa ni mtu sio wa kawaida.
Yes.
Mafuta haya yanaleta uongozi.
Amen.
Na kwa hivyo nimeyabeba mafuta haya leo kuja kuashiria kazi kubwa ambayo Bwana anataka kuifanya mahali hapa.
Amen.
Mungu atafungua milango. Kuna nira ambazo watu wamewekwa kwa shingo zao itavunjika na kutakuwa na uhuisho. Watu wa Mungu watawekwa huru.
Amen.
Kuna wagonjwa ambao watakuja mahali hapa, wakati watakuwa wakienda hapa, hii anointing itakuwa inafanya kazi na watapona.
Amen.
Watakapokuwa wagonjwa wakifika hapa watapona.
Amen.
Kwa sababu ya anointing ambayo tunaimimina hapa kwa jina la Kristo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo gate itakuwa hapa, si ndio? The gate will be here. Si ni hapa ama katikati?
Hapa.
Itakuwa ni hapa. Oh, ili ni
Sababu nataka tusongeze hii kidogo hivi so that wakati ile construction nyingine inaendelea, hii itakuwa katikati.
Oh, Ya ile kubwa.
Tunakuwa ndani ya ile kubwa.
Yeah. Good. So we have come here as servants of the Lord to dedicate this place as a place for worship, a sanctuary of the Lord, the Lord of Lords and King of Kings. This is a dedication service because we have already started construction. We have done the toilet and the bathroom, and we are having a small structure here for worship services. And where we are standing right now is the gate, the place where people will be entering this hallowed ground. And we know that biblically, the anointing breaks the yoke. And I'm carrying that anointing here. And I'm going to dedicate this ground now in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Hallelujah. Hallelujah. No weapon formed against this place shall be able to prosper.
Amen.
Every person who is bound by whatever circumstance, whatever infirmity, when they'll enter here, the anointing will take effect and they will be healed. Solutions will be found in this place by the power of this anointing and by the blood of Jesus Christ. From today henceforth, there is kuna wingu la moto. There is a fire, a wall of fire that surrounds this place. Watu wa fitina, wachawi, watu wa mipango mibaya, watu wa midomo za laana, zote zikifika hapa, Kwa sababu ya hii anointing vitazima. Majini yakiingia eti yawa yanaingia na nguvu za uganga, nguvu za giza, havitaingia hapa. Vitakapofika hapa vitazima. Kuchanganyikiwa katika uongozi, hata kama mtu huwa hana hekima huko nje, akifika hapa atapata roho ya hekima, atapata hekima. Kuna wale ambao wameishi maisha ya uoga, watakapofika mahali hapa, wakiingia katika uwanja huu watapata ujasiri. Uoga itaenda, ukosefu wa upendo vitaenda, maarifa ya shetani yataenda, na kazi itafanyika hapa ambayo itatingiza Trans Nzoia na ambayo itatingiza Kenya. Hii sio kanisa la kawaida. Hiki sio tu kiwanja kama vile tumepita, vingine hata wameshindwa kuvimaliza. Hapa tunaanza na Bwana na tutaenenda na Bwana na tutamaliza na Bwana, kwa sababu Mungu wetu ndiye alituita na tunamuelewa ni Mungu ambaye ni tajiri wa matajiri. Fedha na dhahabu vinakaa na yeye. Muombe milimani 1000 ni za Bwana, na ameamrisha akasema, mlima Sayuni nitaujenga kwa utajiri wa mbinguni, ambako tunaambiwa mabarabara yamemiminika na dhahabu. We bless you, our God, because you are our sanctuary. You are our destiny maker. You shape our futures. You understand things that we cannot comprehend. Na sasa hata tunaposimama hapa, kuna mambo ambayo wewe umenena Mungu, ambayo mimi siwezi nikayaongea kwa mdomo wangu, kwa sababu siwezi, ni makubwa zaidi, yatatendeka kwa ukuu wako. Ila kitu kimoja tunakuhakikishia Bwana, ya kwamba kazi yote ambayo utaifanya hapa, utukufu tutakupatia wewe. Tutashuka chini, wewe uinuke. Hatutachukua Bwana mamlaka yako, na tujiike tufanane na wewe. Wewe utabaki kuwa Mungu na sisi tutabaki kuwa wanadamu. Tutakuachilia na kukupea nafasi, tutaachilia Roho Mtakatifu akatembee na kufanya kazi katika uwanja huu, katika madhabahu haya. Now is the time to anoint this place. In the name of the Father, we anoint this place. And in the name of the Son, kuja na mimi. And in the name of the Holy Spirit, we anoint this place. We anoint this ground. Madhabahu haya yanabarikiwa. Wote watakaohudumu hapa wanabarikiwa. Watakapokuja hapa na udhaifu, watakuja kama ni wadhaifu, lakini watapata nguvu.
Shangilia. Yes.
Wale watakao wamekaa katika mahali hapa, wale wanatakana kuhubiriwa, nina anoint masikio yao, watasikia yale mahubiri na yatawajenga. Kuna wale ambao watakuwa wanacheza chezea huku nje Sundays, kuna watoto wetu. We anoint this ground. Our children will be blessed. Kuna wale ambao watakuja tumbo zao ni mbaya, watakapofika hapa hakuna kuendesha hapa, kwa sababu kuna matibabu yatokayo mbinguni. Watu wa Mungu watakapokuja mahali hapa watapona na kubarikiwa katika jina la Yesu. Wale ambao ni majirani wetu watakuwa watu wa kutupenda. Hatutakuwa na majirani ambao wanaleta vikwazo.
Oh yes.
We are anointing this ground that no weapon will come through.
Yeah. Oh yes.
We are free, we are safe, and we are blessed. And we are anointed and we are lifted up. Because our God is ni Bwana wa majeshi. Ameamrisha akasema, mimi nimeanzisha kazi yangu na mimi si mwanadamu nidanganye. Ahadi za Bwana ni amina na daima.
Amen.
Nitafanya kazi ya Bwana kwa utukufu wake.
Amen.
Upewe sifa Mungu wetu. Kwa maana from corner to corner, from east to west and south to north, kona zote zimezingirwa na wingu la moto.
Yeah. Yes.
Tumepokea baraka za Bwana. Kwa hivyo tunaenda tukiwa washindi.
Amen.
In the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Sema amen ya mwisho. Hallelujah. Amina. Asante, Mungu akawabariki. Amen.